Leo katika habari za uchumi na biashara, naanza na masuala mazima ya viwanda. Karibu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye habari zetu za uchumi na biashara kwa usiku wa leo, ambapo tukianzia huku Arusha, kuzinduliwa kwa kiwanda chenye thamani ya milioni 100 cha kuchakata chakula cha mifugo katika kijiji cha Mungere, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha, kunatarajiwa kubadili ufugaji katika mkoa huo kuwa wa tija na kuongeza uzalishaji kibiashara. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa zaidi.
Kiwanda kidogo cha kuchakata chakula cha mifugo kiwemo majani na mabua chenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 ambacho kimezinduliwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Amur Hamadi Amuru wakati wa mbio za mwenge katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Amesema ni vyema wafugaji wakatumia kiwanda hicho, huku mkurugenzi wa kiwanda Kisioki Moitiko akisema kiwanda kina uwezo wa kuzalisha kilo 2000 kwa siku 5.
Utaalamu ambao unatumika unaopatikana kwa maafisa wetu wa mifugo unaweza kutuongezea tija. Ilitokana na mawazo mazuri ya kuwa na kiwanda kwa ajili ya malisho ya mifugo.
Upatikanaji wa malisho ya mifugo wakati wa kiangazi. Pili, kuongeza kipato kwa wananchi watakaokuwa wanauza malighafi. Tatu, kuzalisha ajira kwa wananchi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tuelekee visiwani Zanzibar, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesaini makubaliano na kampuni inayotoa ushauri wa upembuzi yakinifu kwa viwanda.